Kila mmoja ahakikishe ana bima yake ya afya ili kupata matibabu yanayokusudiwa, kupata matibabu bora ambayo serikali yenu imedhamiria kutoa kwa wananchi wake. Lakini jengine linalosaidia bima ya afya, ukiwa na bima yako ya afya, ule usumbufu wa kuzuia maiti hajalipiwa gharama utaondoka, kwa sababu gharama zile zitalipwa na bima ya afya. Kama umetibiwa umefariki, bima yako inafanya kazi, utalipwa. Hawasemi bima kwa mmemtibu lakini hakupona kafa hatulipi. Hapana, umetumia huduma, bima yako lazima ilipe. Kwa hiyo umetoka uhai, umetoka hukutoka, bima ipo inakulinda na inawalinda ndugu zako. Kwa ndugu zangu, kwenye afya mambo yataendelea na tunakwenda kuboresha huduma za afya. Kwenye maji, natambua kuna maeneo ndani ya Arumeru ambayo bado hajafikiwa na huduma za maji, lakini tuna miradi inayoendelea. Tuna mradi mkubwa wa miji 28 unaendelea maeneo tofauti tofauti. Lengo letu na azma yetu, ikifika 2030, pengine mbali mno, kila Mtanzania awe karibu na huduma ya maji safi na salama. Kila Mtanzania. Na kwa maji kitaifa tumefikia asilimia 86, 87. Ukichukua average kitaifa, asilimia iliyobaki ndani ya miaka 5 ijayo tunamaliza tatizo la maji, na kwa sio issue, tunabakia na matunzo ya vyanzo vya maji na matunzo ya usambazaji wa maji. Kwenye umeme, ndugu zangu, umeme tunakwenda kumaliza vitongoji vilivyobaki. Ilani ilitutaka tupeleke vijiji vyote, tulimaliza vijiji, tukaanza vitongoji, tukajiengeza, na tunavyozungumza nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Miaka inayokuja tunamaliza umeme kwenye vitongoji. Tukifika 2030 Tanzania yote inawaka umeme. Lakini la pili kwenye nishati ni nishati safi ya kupikia, na hiyo nayo ni ajenda yetu ili kuwanusuru kina mama na maradhi yanayotokana na moshi wa makuni na moshi wa mikaa. Nishati safi ya kupikia huko nako ni ajenda yetu. Ndugu zangu, nigusie kwenye kilimo. Watanzania ni wakulima wazuri sana. Kwenye kilimo tumefanikiwa kwanza kufanya Tanzania izalishe mazao kwa wingi, na pia tumeondosha ule mpaka wa mazao ya biashara, mazao ya kilimo. Sasa hivi kila zao ni biashara. Lengo letu ilikuwa ni kilimo biashara, na tukifika 2030 sekta ya kilimo ikue kwa asilimia 10, na huko ndiko tunakoelekea, na jinsi ninavyoona tunakwenda kufikia huko. Kwa nini? Kwa sababu tumetoa kipaumbele kwanza kwenye kilimo cha umwagiliaji maji. Tunatengeneza mabonde kadhaa ya kumwagilia ambayo pia miradi ile inakwenda kuzuia mafuriko kama alivyosema mbunge hapa. Tuna tatizo la mafuriko, kwa hiyo kupitia mabonde ya kumwagilia tunakwenda kutengeneza skimu za kumwagilia na system au njia za kuzuia mafuriko. Lakini la pili kwenye kilimo ni ruzuku. Tumeamua kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo ili wakulima wazalishe kwa wingi, na hiyo imetusaidia. Uzalishaji wa chakula umekuwa sana sana sana. Tunaweka akiba ya chakula. Akiba yetu ya chakula sasa ni zaidi ya miezi 4. Kama mvua zisiponyesha, Mungu atupishie mbali, mwaka mzima hatuwezi kufa njaa, tuna chakula cha kutosha. Tunaweka chakula NFRA, lakini tunazalisha chakula kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo pembejeo za ruzuku, hiyo ndiyo ajenda yetu ya pili. Ya tatu, kilimo cha kutumia teknolojia. Kilimo cha kutumia teknolojia, kuanzia mashine za mashambani, uhifadhi wa vyakula, upimaji wa vyakula tunapokwenda kuuza, hata malipo. Sasa hivi hatumlipi mkulima mkononi shika, ni teknolojia. Tunamtilia kwenye akaunti message kwenye simu yake. Hata unapokwenda kupima magunia yako uliyopeleka kama ya mahindi, pamba au chochote, Mashine kisha kupima inakwambia uzito na pesa zako kwa uzito ule, message kwenye simu yako papo hapo. Kwa hiyo tunakwenda kukuza kilimo. Jengine ni vyama vya ushirika. Tumefanya kazi kukuza ushirika wa Tanzania. Vyama vya ushirika sasa, ushirika wa Tanzania sio chaka tena la wizi na upotevu wa fedha za wakulima, hapana. Tumeujenga ushirika kiasi ambacho ushirika sasa tunauamini kuachia ugawaji wa pembejeo kwa wakulima na wanafanya vizuri. Ushirika sasa wao ndio wanawakilisha wakulima wakati wa minada, na minada yetu tunaifanya wazi, skrini iko hapo, wanunuzi wako kwao, tunaweka tuna mazao kiasi gani, wanashindana bei, wakulima wanaona kwenye skrini, alafu wao ndio wanaamua tunakwenda na mnunuzi huyu. Kwa hiyo ushirika sasa tumeujenga kuwa ushirika wa maana. Tunawaamini kuwapa kazi kusimamia wenzao, tunawaamini kuwakabidhi viwanda vilivyobinafsishwa vikashindwa kufanya kazi, tutavifufua na tuwakabidhi ushirika waviendeleze. Viwanda vya chai, viwanda sijui vya mambo mengine mengi, mkonge nini, tutakabidhi ushirika na watakwenda navyo vizuri.